Kutokea uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam Derby ni leo. Feisal Pacome. Ikumbukwe Feisal anaenda kupambana na waajili wake wa zamani. Mbungi litakuwaje? Komba TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa update ya kila kitu ambacho kinaendelea kabla na baada ya mchezo kumalizika. Mimi naitwa Elvini Kakawa. Video zote zile HDs utazipata hapa baada ya mchezo kumalizika. Nenda YouTube, andika Komba TV, subscribe uwe wa kwanza kabisa kupata kile kitu ambacho kitajiri hapa. Watu wanasemeje? Maoni ya mashabiki yote yatasikika hapa. Utaweza pia kupata exclusive za wasemaji wote wawili, Hashimu Ibwe na Ali Kamwe, azungumziaje kuhusiana na mchezo huu, matokeo yatakuwaje? Unaweza pia ukatuambia wewe kwa upande wako unafikiri mchezo utaishaje? Jana mnyama Simba ameshavuka na leo wapo kimya, hawajafanya chochote, wanasubiri matokeo ya leo, alafu kesho wafanye kitu. Itakuwaje? Wewe ni shabiki wa timu gani? Tuambie pia, uchambuzi wote tutaufanya hapa. Mimi naitwa Elvin, karibu sana kwenye show. Hizi hapa turupa turupa.
Mambo vipi?
Nakwaje?
Shwari?
Simba jana kafanya yake, kavuka.
Yeah.
Leo yupo kimya, hajafanya kitu. Wanamsubiria Yanga leo ashinde, wafanye kitu.
Kesho anza kelele. Yeah. Yes, inawezekana. Si unajua hizi timu mmoja akifanya jambo lake anamsubiria mwenzake ateleze. Ukiteleza wao wanasema kwamba sisi tulijua tu. Hata kama hawakujua chochote, lakini watasema sisi tulijua tu huyu ataanguka au atafanya hichi, na watasema kwamba wamefurahi. Na usishangae kesho hapa kitu kikitokea, kitu kama kitu hapa kikitokea, unashangaa kesho stesheni kwenye kusoma magazeti asubuhi.
Mnyama Simba jana kafuzu, kakaa kimya, chochote, hamna tukio lolote. Inaweza ikawashtua Yanga au Azam wakachili wakaingia kwenye mechi na tahadhari kubwa.
Hii hapa sana sana ni kwa watani zao Simba, kwa maana ya Yanga, ambao leo wataingia kwa tahadhari kubwa kwenye mchezo huu wa leo, kwa sababu kwanza mchezo huu walifungwa bao 1-0 katika raundi ya kwanza, lakini pia mtani wao jana kashinda, na sio kushinda tu, amefuzu. Kwa hiyo sasa wao wanaingia kwa tahadhari kwamba tusiposhinda huu mchezo mtani wetu atatucheka. Yani ameweka kiporo kwa ajili ya kutucheka sisi. Kwa hiyo hicho kitu Yanga wataingia nacho na itakuwa ni pressure kubwa sana kwao. Lakini kwa ukubwa wao sidhani kama itakuwa itawasumbua sana kwenye kupata matokeo. Zaidi kitakachowasumbua hapa ni ule ubora wa Azam FC ambao wanakwenda kukutana nayo na kwenye uwanja huu ambao waliukataa.
Feisal versus Yanga, Feisal versus Pacome, Pacome versus Feisal. Story wadau wanavyosema msimu huu Feisal anaenda Jangwani tena.
Ya, anarudi. Anarudi Jangwani. Anarudi tena Jangwani. Bila shaka watampokea kwa sababu yule ni mchezaji mzuri. Kama wakiamua kumrudisha atacheza, watampokea na atacheza pia.
Kwa leo anaweza kalegeza ili nije.
Hapana, Fei hapana. Fei huwa alegezi, si unajua eh? Yule anacheza kwa ajili ya kutimiza majukumu ya waajiri wake wa sasa ambao ni Azam FC, na tumeshuhudia mara kadhaa akiifunga Yanga, japo mechi nyingine wamekuwa wakipoteza, lakini haoni kwamba ana alegeze kwa sababu ni Yanga kwamba ilegezee, hapana.
Yanga anashinda leo.
Yeyote anashinda, sio Yanga wala Azam, yeyote anaweza akashinda, au mechi inaweza kaisha sare pia.
Azam atashinda leo.
Hata Yanga pia anaweza akashinda.
Unampa nani nafasi kubwa kushinda?
Shilingi itasimama
Ukiwa na maana kwamba ni sare.
sare. Yes.
Dakika 90 zitazungumza.
Kabisa kabisa.
Simba jana wamefuzu, hajasema chochote kile. Hii ni alert kwa Azam na Yanga kwamba wanasubiria wapige tukio lolote, kwa sababu tunafahamu kwa hamasa ambazo wamezifanya siku zote hizi mpaka kufikia leo, hawezi wakakaa kimya hivyo hivyo.
Of course Simba wamekuwa na utaratibu kabla ya mchezo wanafanya hamasa nyingi sana, lakini baada ya mchezo ikitokea wameshinda unakuta wametulia, wako kimya. Na mchezo wa jana mara baada ya kufuzu kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup mpaka sasa hivi hawajazungumza kitu chochote. Huenda ikawa, sina uhakika, huenda ikawa wakawa wanasubiria hili la leo ili waweze kujua wao watakuwa katika hali gani, ukizingatia anayeongoza ligi sasa hivi ambaye ni Dar es Salaam Young Africans amemzidi. Kwa hiyo Simba anategemea mchezo huu wa leo uwe ahueni kwake, wakiwa na matumaini makubwa labda Azam FC anaweza akashinda. So la kukaa kimya hilo nalo linaweza likawa ni mtego pia.
Tunaweza kusema leo ni mechi ya Feisal versus Azam, na ni watu ambao wanawajua vizuri kutokea mwanzo.
Siwezi nikasema hivyo kwa sababu ubora wa Azam Ubora wa Dar es Salaam Young Africans kwa mchezo huu wa leo, na ukizingatia Mzizima Derby, haiwezi ikatafsiriwa kwa mchezaji mmoja mmoja. Hii inatafsiriwa kwa nguvu ya wachezaji wote kwa pamoja. Wako na nguvu kiasi gani, wako na uwezo kiasi gani wa kuweza kupambana katika mchezo huu wa leo. So Feisal sidhani kama anaweza kawa mtu muhimu sana wa kutoa maamuzi kwa mchezo huu wa leo. Ni wachezaji wao wenyewe na akili zao timamu kuona ni kwa namna gani wanaweza kutoa maamuzi.
Kifupi na haraka haraka, kama ni mtu wa kubeti abetije leo?
Bado nitasimama pale pale. Hii inaweza ikawa ni sare, na ni kutokana na ubora wa vikosi hivi vilivyo jinsi ni kutokana na ubora wa jinsi ambavyo Azam wapo, lakini pia na ubora wa Dar es Salaam Young Africans. Siwezi nikasema kwamba Yanga ana uwezo wa kushinda au Azam ana uwezo wa kushinda, lakini kwangu mimi hii naiweka sare.
Tumemaliza mwanangu, baada ya dakika 90 tutazungumza.
Bwana, shukrani sana.
Mimi naitwa Wile na hii ni Komba TV Chamazi, tuko hapa mpaka baadaye.